Kwa hiyo semeni ukweli, elimisheni watu na msikubali kuchochewa na watu au wanasiasa wa chama chochote kwenda kufanya vurugu au kupoteza amani katika maeneo yenu. Mwanasiasa yoyote anayetafuta uongozi kwa kufarakanisha watu hatoshi kuwa kiongozi. Anayewaambia mwendeni mkaandamane mpigane ndugu kwa ndugu hatoshi kuwa nani? Kiongozi. Hapa ikitokea vurugu, utakayempiga ni bibi yako, mjomba wako, mama yako, mtoto wako na jamii zako. Uongo kweli? Huyo mtu anafaa kuwa kiongozi?
Hafai.
Mbowe anatokea Kilimanjaro, si ndio? Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na nini na Maendeleo. Nyinyi wazee wetu hapa, tangu mmekuwa na sisi watoto wenu tumekuwa, niambieni, nani amewahi kuona Kilimanjaro kuna maandamano yanatokea pale? Mmewahi kuona kule wameandamana? Kwa nini? Wanalinda kwao, ila vurugu wanataka wafanyie Bariadi, ole wao, wafanyie Moshi mjini pale. Kwa nini waje huku? Wananchi wa kule walishakataa vurugu, walisema sisi ni kulima na kufanya biashara na kutafuta nini? Hela. Ila huku ndo watu wanaambiwa komaa, songa mbele, nenda, pambana, beba tofali. Ole wenu! Lindeni kata yenu, lindeni wilaya yenu, lindeni nyumbani kwenu. Anayepiga kwao huyo ni adui tu.